Katika operesheni zetu mbalimbali tuligundua kuna maji taka yameziba maeneo ya Morena, kati ya Morena na jengo moja jipya linaitwa Kamanda Mbogo. Na katika kucheki hapo kuna bwawa kubwa pembeni, tukahisi labda ndio ile linamwaga maji, lakini kwa kina tukaona kama kuna chemba ya maji taka ya DUWASA, mtandao mkubwa yenye bomba la kipenyo cha milimita 300 limeziba. Tukakuzibua, tukakwama kuzibua katika hali ya kawaida. Tukabidi tuje kulete boza lisaidie. Kuleta boza, baada ya kuzibua kidogo mwanzoni, basi tukakutana na mawe na baadhi ya taka ngumu. Kabidi tufuatilie chanzo ni nini, tukaja kugundua kwamba kuna sehemu hao watu wa Kamanda Mbogo walikuwa wanafanya operation ndogo na hisi ya kuboreshaji wa eneo la mazingira ya kwao, maana yake barabara ndogo ya kupitika. Kuja kucheki tukaona kwamba kule mfuniko wetu wa maji taka wa juu walikuwa wameutoa wote ambao una kipengele kama cha milimita 300 na chenyewe. Sasa baada ya kukagua kwa kina tukaona kwamba pia hata uchafu mwingi umeingia ndani pamoja na taka ngumu wakati wanafanya operation, lakini hawakutoa taarifa DUWASA. Lakini hata hivyo hatua tuliochukua za kwanza, tukabidi kwanza tuzibue kwanza, sababu cha kwanza ni usafi wa mazingira. Tukazibua, baada ya kuzibua kuja kugundua kwamba shida ni kubwa ndio hiyo. Tumeweza kuwaita wahusika, tumeongea nao, kuwaelekeza, wakaelewa kwamba walifanya mistake. Kwa hiyo sisi kutokana na kazi yetu kama DUWASA, kwanza ni kuweza kuweka usafi wa mazingira, alafu mengine atafuata. Kwa hiyo tumeweza kuzibua na tumetoa taka ngumu katika eneo hili, lakini kuna maji pia yametapakaa pembeni, yametuama maji machafu. Kwa hiyo pia tunakuja kuyanyonya pamoja na kumwaga dawa ya klorini kuweza kuua wale wadudu. Baada ya hapo tutaweka utepe mwekundu katika eneo hili la chemba ili kuzuia angalau watu ambao wanapita waweze kupata alama ya kiashiria cha tatizo eneo hilo.
Kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole wananchi, lakini kuwaomba radhi kwa adha ambayo wamekuwa wakipata baada ya kutokea katika eneo hili. Niseme tu kwamba moja ya majukumu ya DUWASA ni utoaji wa elimu kwa wananchi. Elimu kwa wananchi, kwa wateja, kwa maana hiyo hasa kwenye swala zima la utunzaji, uhifadhi na matumizi sahihi ya miundombinu ya maji taka. Kwa siku tunaweza tukafanya hiyo kazi ya kusafisha miundombinu ya maji taka kwa maeneo zaidi ya 10, lakini unaona bado kazi inakuwa ni kubwa. Watu wanatupa mifuko, wanatupa taulo, namaanisha taulo za kina mama, lakini na mataulo, nazungumzia taulo vitambaa, wanatupa humo. Leo tumetoa mavitu mengi sana ya mahotelini huko. Mtu kachukua mfuko kajaza takataka kaufunga, katumbukiza. Kwa hiyo tumeona hizo takataka. Lakini kuna sehemu nyingine unakuta watu wametumbukiza kiatu. Tumetoa chupa za maji. Kweli chupa ya maji unatupa kwenye mfumo wa maji taka. Kwa hiyo sisi tunatoa rai sana, iwe taasisi, iwe kampuni, iwe mtu yoyote ana kazi yake, hebu tuwasiliane, tuweke namna bora, turatibu vizuri, ili wananchi hata kama kuna jambo linaendelea waweze kupata huduma, tusilete tafrani na usumbufu kwa wananchi. Kwa mimi yangu ni hayo, elimu tunaendelea kuitoa. Tutumie matumizi bora, matumizi sahihi ya miundombinu ya maji taka. Asante.
DUWASA, maji kwa maisha salama.